Umesikia vile nimesema?
Ni Franco wa Jacaranda, Rongo constituency. Ningependelea kuongelea historia ya Raila na Ruto. Na ningesema hivi, baba kama ameamua kuungana na Mr. President, si hatuna say na tuna support. Na mimi ningesema kwamba baba Raila Amolo Odinga ni mtu mjanja na ni mtu anachora na amekuwa akichora hizo serikali zote, amekuwa akichora, na this time round pia amechora akaingia. Na tunamwambia Raila Amolo Odinga, sisi kama Wajaluo tumechoka na kuuliwa, tumechoka na kukufa every 5 years, na this time round hakuna Mjaluo yoyote atauliwa after 5 years. Na ningesema kwamba Raila Amolo Odinga, sisi tunakupenda sana na sisi tunapendelea uendelee hivyo. Na ningependa kuambia Mudavadi, unafaa ufikirie sana, usikuwe tu mtu tu anashikwa shikwa mkono. Sasa unafaa umesimama na uendelee upige siasa yako, usiongoje Raila akuja kusupport. Na ningeambia
Oda, oda, memba tulia. Kuna swali pahali. Oda, kuja uliza hiyo swali yako. Kuna swali.
Oria, Oria, Oria.
Asante sana Bwana Spika. Huyu member kwa floor anaongelea kuhusu Mudavadi. Mudavadi atakuwa kwa handshake ama atakuwa kwa deal? Mudavadi ameingilia wapi, ndugu yangu?
Amepea Mudavadi maoni. Wewe sikiza mtu, jina inakuuma.
Asante sana bwana, asante sana Mr. Speaker. Mudavadi hakukuwa leo na alikuwa anafaa aende, na tunamwambia aache kuvaa waist 47 48 huko, akuwe mtu ako na msimamo, asiongoje kila saa.
Oda bwana. Hapana, huyu jamaa anamaliza bwana. Ah ah, Omosh, huyu jamaa anamaliza bwana. Acha swali gani unataka kumuuliza? Ah ah. Hiyo si swali, hiyo ni
Swali ba swali, swali.
Sa,
Si uniulize swali tu.
Ah ah.
Swali.
Ah ah, Omosh.
Nimeona tu swali.
sa,
Swali tu. Inaniuma swali.
sa,
Tulia, tulia.
Inapiga swali. Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuambia memba Mudavadi hakuwa pale. Mudavadi alikuwa anapika Raila na Ruto wakitoka pale walikuwa wanaenda kukula.
Tunaambia Raila Amolo Odinga endelea hivyo hivyo, na tunaambia Mudavadi, hii ndo chance yako ya 2032. Mudavadi, tafadhali amuka, wacha kulala kwa class. Mr. Mudavadi, tunakusihi uamuke. Asante sana Bwana Speaker.